Uko hali gani mpenzi mtazamaji tangio hiyo jana? Ninaamini ya kwamba hali yako sio mbaya na umeweza na kuamka kama umebarikiwa. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Benjamin Nzue kutoka kanisa la ABC Kyondu akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninajua ya kwamba Roho Mwenyezi Mungu ambaye ni mtakatifu na ndiye mwalimu kwetu na sio mwepesi kama sisi binadamu, ataendelea na kuendelea na kutufundisha hilo neno ili kwamba likaweze kuwa ni la msaada kwetu. Karibu tukaweze na kuhisi baraka za Mwenyezi Mungu pamoja kwa asubuhi ya leo.
Mtazamaji, ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema siku ya leo, siku ambayo Mungu ametujalia kuiona, siku ambayo hatujawahi iona hata tangu misingi ya dunia hii. Na hivyo basi tunapaswa kumshukuru Mungu na kumpa Mungu sifa kwa sababu ya ukuu wake na matendo yake ya ajabu. Kwa maana kulala na kuamka imegharimu nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa hivyo inatupasa kumpa Mungu shukrani kwa yale ambayo ametupigania na ametutendea. Karibu ili tukaweze kupokea baraka za Bwana na tunapoanza siku ya leo. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu uliotegemeo na kimbilio letu, msaada wa karibu, tunakuabudu, tunakuinua na kusema asante Ebeneza. Ni kwa sababu ya ukuu wako na wema wako na matendo yako ya ajabu. Yale ambao uliyatenda kwetu hakuna anayeweza kuyatenda. Hivyo Mungu, tunainua jina lako na kusema asante kwa uaminifu wako na ukuu wako Ebeneza. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya matendo yako uliotenda ndani yetu. Sande kwa ajili ya kibali cha uhai, sande kwa neema yako Mfalume. Asante kwa kutuponya na kutupenda Mfalume. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi neno la Mungu siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ni huo wa 4, tutasoma mstari wa 9 na wa 10, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndukuze, na mama yake alimwita jina lake Yabesi, akisema, kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizindisha onzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni ya kwamba kuna uwezo wa maombi. Ukiomba, jambo la kwanza ni lazima uwe na imani ya kwamba jambo lile ambayo umeenda mbele zake Mungu na umelitamka kwake Mungu ataweza kulitenda. Kwa hivyo kuna nguvu katika kuomba, na hata ukiomba kwa imani. Hapa tunaye Yabesi ambaye aligundua na kujua ya kwamba maisha yake ni ya shida na taabu, na alipojua na kuelewa ya kwamba kuna shida ilitokea katika maisha yake, Yabesi alinyenyekea mbele za Mungu na akamwita Mungu na akaamini ya kwamba Mungu ataweza kumsikia, ataweza kumtendea, Asubuhi ya leo unapoamka, unapoinuka na kwenda mbele za Mungu, ni inakubidi uwe na imani ili Mungu aweze kusikia maombi yako. Yabesi alijua ya kwamba akienda mbele za Mungu, Mungu atamsikia, kwa maana ameyapitia magumu, ameyapitia machungu katika maisha yake, na alipojua na kuelewa ya kwamba ni Mungu pekee anayeweza kumtoa katika hayo maisha magumu, Yabesi alinyenyekea mbele za Mungu. Yabesi alichukua hatua ya imani. Yabesi alichukua hatua ya kuamini ya kwamba akimulilia Mungu, akimuita Mungu, ataweza kumsikia, ataweza kumtendea. Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi kama utaweza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya huyu ndugu yalikuwa maombi ya kipekee kwa sababu aligundua ya kwamba kuna shida ilitokea tangu alipozaliwa, na akajua ya kwamba ni Mungu anaweza kumkatanisha na hizo shida, ni Mungu anaweza kumtoa katika hizo laana, ni Mungu anaweza kumtoa katika hayo maisha ambayo alianza tangu utotoni, na akanyenyekea mbele za Mungu. Yabesi aliomba. Biblia inasema aliomba, na jambo la kwanza ni ya kwamba Mungu alimuomba Mungu ili abadilishe maisha yake. Jambo la pili, aliomba Mungu ili apanue njia zake. Na papo hapo aliponyenyekea kwa Mungu, naye Mungu alisikia maombi yake. Jabesi alisema ya kwamba anataka Mungu ampanulie mipaka yake, anataka Mungu amuondolee maisha ya uchungu katika maisha yake. Asubuhi ya leo inawezekana umeamka moyo wako ukiwa na uchungu, moyo wako ukiwa na uzito, moyo wako ukiwa umelemewa. Enda mbele za Mungu, mlilie Mungu, weka imani yako kwa Mungu na muite Mungu, naye Mungu atakusikia. Yabesi aliponyenyekea, naye Mungu alimsikia. Inatupasa kwenda mbele za Mungu na heshima na imani ili Mungu aweze kutusikia na kututendea kulingana na kilio chetu. Akamwambia Mungu, panua mipaka yangu ili nikaweze kuona baraka, kwa maana tangu utoto wangu, tangu nilipozaliwa, nilikuwa na maisha ya shida, nimekaa katika maisha ya shida na taabu. Na hapo Mungu akamsikia. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo chukua hatua ya imani, enda mbele za Mungu, jiachilie kwa Mungu, mlilie Mungu, muite Mungu, mwachie Mungu shida zako, mwachie Mungu machozi yako, na bila shaka ataweza kukutendea. Mungu ni Mungu mwenye upendo, Mungu ni Mungu mwenye rehema, na ukimuita bila shaka ataweza kukusikia. Mungu aliyesikia kilio cha Jabesi, Mungu aliyesikia kilio cha huyu ndugu Jabesi ataweza kusikia kilio chako kama utaweza kunyenyekea, kama utaweza kuamini, kama utaweza kuamini kwamba Mungu anaweza kutenda yale ambayo ni mazito na magumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yabesi alisema ya kwamba ungenilinda na uovu ili nisiwe na huzuni yangu, naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Asubuhi ya leo, amini ya kwamba yale ambayo umemuita Mungu kwa hayo ataweza kutenda. Mungu aliyejalia Yabesi ndiye Mungu aliyekujalia kuamka siku ya leo. Mungu aliyesikia kilio cha huyu ndugu ndiye Mungu ambaye amekuinua na kukuamsha siku ya leo. Kwa hivyo chukua hatua ya imani na umwendee Mungu, na bila shaka atasikia kilio chako na ataweza kupanguza machozi yako kama jinsi alivyosikia kilio cha Jabesi na kumbariki na kupanua mipaka ya baraka zake. Kwa hivyo ndugu, tuzidi kuamini huyu Mungu, kwa maana yupo hata sasa. Bwana atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu uliye juu zaidi, Mungu unayetupenda na Mungu unayetujali, tunakushukuru na kukuinua asubuhi ya leo. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Unatujua, unatuelewa vyema, unajua shida zetu, unajua mapito yetu. Baba, tunakuita asubuhi ya leo ili tunapoanza siku ya leo na tunapotembea na kwenda kutafuta riziki siku ya leo, Mungu wetu ukatembee nasi, tembea na mtazamaji, mtendee vyema mfalme wa ajabu, pangusa machozi ya mpendwa, sikia kilio chake mfalme, na ukaweze kutenda kama jinsi ulivyotenda kwa huyu ndugu. Wewe ni Mungu unayesikia, na wewe ni Mungu unayetenda, na wewe ni Mungu utakayetenda. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Kuweni na siku njema na Mungu wa baraka awajalie siku ya leo.
Uwezo wa maombi. Ni kweli kabisa kuna nguvu katika maombi. Je, wewe undumu katika maombi? Tumeweza na kusomewa na tukaweza na kuona ya kwamba Yabesi hata aliweza na kuomba kwamba hata jina lake likaweze na kubadilishwa. Maana alijua kutokana na ile jina, kwa sababu gani aliweza na kuitwa lile jina, na akaweza kuomba na Mungu aliweza na kumjalia yale yote ambayo aliweza na kuomba kwake. Je, wewe ni mwombaji? Wewe huwa unaamini yale ambayo unaomba kwamba yataweza na kutendeka? Maana kama Yabesi aliweza na kuomba na yale yote ambayo alikuwa ameomba Mungu akaweza na kumjalia hayo, pia nasi tunaweza na kuomba na kuamini na kuona yale yote ambayo tumeweza na kuomba ama kuombea yakitendeka. Sijui hata wakati huu katika maisha yako, je, wewe ujiita hata jina gani? Hilo ndilo swali ambalo nataka kukuachia asubuhi ya leo. Hata wewe ni jina gani wewe ujiita? Maana hata yani unaweza itwa jina, ukaweza jiita jina, yani ukaweza kukaa kama ama maisha yako yakaweza na kukaa kama hiyo jina. Wewe ujiita jina gani? Na asubuhi ya leo ninakuulizia tu kila siku, yani huo unajiita mbarikiwa. Hata kama uko na jina jiite mbarikiwa, umebarikiwa. Na uamini ya kwamba yani ujitamkie mambo makubwa makubwa. Uone Mungu akikupeleka mbali. Uone maisha yako yakiwa ni ya baraka, sio ya huzuni. Na Mungu ataweza na kutenda. Usiendelee na kusema ya kwamba yani ule ugonjwa wangu umeweza na kunifika tena. Yale masaibu yangu yameweza na kuambatana nami tena. Mbona useme ni yako? Hapana, sio yako. Huo ugonjwa sio wako. Hapana. Yaani acha kuona yale ambayo umepatana nayo, yani unajitanisha nayo, unasema ya kwamba unafikiria ya kwamba ni kama yamekuwa ni yako. Hapana. Hapana. Ona Mungu akikutoa pale. Ona Mungu akikuweka katika kiwango kingine. Ona Mungu akiinua familia yako, akiinua watoto wako. Jitamkie baraka na ujue ya kwamba kuna uwezo, kuna nguvu ndani ya maombi. Omba, jitamkie kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakika kitaweza na kutendeka. Kama wakati wa Yabesi yaliweza na kutendeka, hata kwako yataweza na kutendeka. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na siku iwe ni ya baraka kwako. Bye bye.